Saizi Tima anaenjoy maisha ya ufalme. Kila mahali tunapoenda kucheza ngoma Tima tuko naye. Tena bila wasiwasi anarudi muda anayetaka yeye. Alafu nyinyi mnasema anamtesa, anamtesa bwana yake anamtesa hiyo hiyo.
Haya, poa shoga yangu. Kwa hiyo
Ah bwana, hebu tuachane na mambo ya Tima. Yaani hao watajua wenyewe na ndoa yao bwana. Hebu sisi twende tunakoenda bwana.
Amekuwa wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajiunga timu ya vijora.
Halo? Vipi? Sasa sikia, bila kupoteza muda. Mzigo tayari nishauchukua, nishauchimbia chini hapa. Nipo huko chini kwenye mkorosho mkubwa huko, bondeni bondeni huko. Sasa hapo fanya fanya ikifika mishale saa 9 saa 10 hivi, njoo huko bondeni uchukue mzigo. Makini unahitajika. Mzigo wenyewe mali hiyo, si unaelewa? Kwa hiyo kuwa makini. Utauana hapo. Kwa hiyo fanya hivyo. Poa poa.
Sasa nikiangalia nyinyi na yule ndugu yenu, mbona mpo tofauti? Kwa sababu roho alikopo nayo yeye itakiwa nyinyi wanaume ndio muwe na hizo tabia zake, lakini cha kushangaza wanaume mpo vingine. Kwanza mimi mara kwanza nilijua nyinyi ndugu yenu yule mwanaume, kumbe nyinyi ndugu yenu mwanamke. Alafu anafanya vitu vya ajabu ajabu, anarundika makundi ya kihuni, anavaa viguo vifupi hivi na bana mwili. Kwa nini hamumsemi?
Wewe mpaka umeliona hilo basi limekuuma, limekugusa. Hayupo binadamu mwingine anaweza akaliona tatizo kama hilo na akaja kutuambia. Kuna wengi wameliona hilo tatizo ila haja kuja kutuambia kwa sababu haiwaumi. Ila wewe mpaka umeliona hilo imekuuma, umekuja kutuambia. Sasa sisi kama vijana wako mama, na sisi yule ni dada yetu, tutenda kukaa naye. Japokuwa dada mwenyewe yule kichwa kibovu, kichwani mule masangali tu yamejaa mule.
Ah. Oya. Wewe limekukuta lipi sasa?
Hamna, kawaida.
Kawaida gani hiyo ya kuwa mwali au?
Hamna, wewe niambie kilichokuleta.
Jamaa kanicheki na kanipa ramani yote sehemu ambako mzigo uliko. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuondoke.
Ah, mwanangu uongo, yaani mimi nitakudanganya. Nikwambia tuondoke nitakuwa nakudanganya. Mwanangu, mazingira ya nyumbani hapa ngumu kinoma. Kwa hiyo yani biashara hizo sasa hivi hapana.
Hasa mwanangu, habari hizo kila siku habari hizo habari hizo. Kwa hiyo unawasikiliza hao ndugu zako. Wewe mwenyewe unaona kabisa maisha anayoishi mjomba wako na huyu mama yako mdogo, hamna maisha ya maana hapo kusema wewe mpaka kuconvince ukaacha shughuli yako ya maana kwa sababu yao.
Ah, shemeji. Vipi kwema?
Safi, uko poa?
Sema mbona umeadimika sana shemeji? Ah, hata blaza mwenyewe anakutafuta anasema upatikani, simu akikupigia upokei.
Mimi maisha yangu kama msafiri wa ndege. Yaani ukimwona tu pale airport yuko angani anaelea. Sijui unanielewa? Huyo kakako ana kipi sasa cha kuniweka mimi hapa mjini? Chips tu za 2000 zinamshinda. Yaani mpaka mwanze kudownload, mpaka uanze kutafuta mbinu kwa shilingi 2000. Hivi mimi unavyoniangalia mimi naweza kuishi kwa shilingi 2000 ya kakako? Wewe kwa kakako gani pale? Kwa maisha gani alokuwa nayo?
Hivyo unajitambua kweli unachokizungumza? Mimi nalima huko Gwata vijijini. Kwa hiyo hai 2000 ya kakako, vibukubuku kufanya kazi ya kwanza kumsupport mtu, kumtafuta, kumwanza kumlambalamba kama namlamba na wewe. Koma.
Yule ukimuelekeza kitu anakujia juu. Ukijishangaa tu sisi wadogo zake tunapigwa mpaka makofi. Ila tutajitahidi hivyo hivyo, tutafanyaje? Kwa shingo upande tutaenda kumuelekeza, kumchana.
Kamevunda. Hivi mnajua yule akipata matatizo hapa, kimfano yule bwana kachoka kumvumilia, anaachika.
Isipokuwa tu sister yule sio muelewa. Kwa sababu angekuwaga muelewa, sisi tuna imani tumesha kakaa naye chini mara mbili mara tatu hivi tumemuelekeza kwamba dada, hapa mjini, alafu saizi mtu kupata ndoa kazi. Kuna watu wazima, kuna wadada wazuri, wengine weupe, wengine wanavaa mawigi hadi ya 6,000, leo ukimwangalia kama bundi usoni, anapaka humu sijui vya kupaka, lakini mtu hapati ndoa. Mimi nikamwambia usijidanganye na rangi yako, huyu mwanaume ni kama riziki kwa Mwenyezi Mungu. Sasa lazima umheshimu. Sasa dada, hata ukizungumuza mwenzako anakufanya kama wa nini. Sasa hii kuna muda hata sisi wenyewe tunajisikia vibaya mama. Na ndio maana yeye na sisi unatuona tuko tofauti. Wazungu wanasema different.
Different.
Different kwa sababu moja. Siku zote mama, wanawake na wanaume tofauti. Ndio maana sisi hapa tunawahi kufa maisha ya saizi haya. Yaani mtu unaweza ukamuona siku mbili tatu ukasikia tulimpenda, Mungu amempenda zaidi.
Wewe una maisha yako na wao wana maisha yao. Wewe unatafuta kwa ajili ya familia yako huko baadaye. Sasa unakaa unawasikiliza hao mwanangu, unakuwa kama sio mwanaume rafiki yangu. Da, unazingua wewe mwanangu. Sasa poa, mimi acha nikuache na maisha yako. Mimi nilijua tu hii issue ngumu. Ni watoto wa mama hamuiwezi. Ndio yale yale tu. Msafara wa mamba kenge akosi. Ona sasa hivi mnatoka mmoja mmoja na mtatoka sana, lakini bado nipo nimesimama kwenye msimamo wangu. Kula kwa jasho mwanaume lazima azingatie.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu.
Kwa sababu wanawake na wanaume, nyinyi wanawake mna roho ngumu. Nyinyi hapa mna roho ngumu mama. Na ndio maana nyinyi mnaishi miaka mingi, wengi wanakuwa wajane, wanaacha wanaume zao, wanaacha watoto kwa sababu ya roho ngumu. Ndio sasa dada yule roho yake imezidi, yaani mwanamke yule roho yake imezidi. Na ndio maana ana roho ambayo sio ya uelewa. Hata ukimueleza mama elewe. Sasa kuna muda ndani mule inakuwa aibu. Wakianza kupigana wale mama, wakianza kungatana meno, Yaani utaamulia ugomvi, unaona kabisa mambo ya chitoto. Mtu unajiuliza ndoa zenyewe ndo hizi au ndo inakuwaje? Kwa mfano ndani juzi amenirushia boxer mdomoni, boxer ya shemeji. Anaongea ongea si yeye akanirushia boxer mdomoni pap. Yeye mwenyewe kupigana. Akamrushia nani dada, akamrushia boxer yake shemeji, akaitoa kwenye kamba, ikazama mdomoni. Afu ilikuwa chafu hawajafua, ndio ilikuwa inataka ifuliwe. Si kwenda kumuokoa pale kuitoa boxer mdomoni kule shemeji, jicho limenitoka.
Tena kuanzia leo mwanzo na mwisho kukutana na mimi kuniongelea huo utumbo wa kakaako. Sina shida na kakaako na sina mpango na kakaako. Tena mwambie kabisa, akiona hii sura aone kama kaona kituo cha polisi. Mimi maisha yangu siwezi kuishi hivyo anavyotaka yeye. Sijui unanielewa eh? Mimi unavyoniona na uwezo wa kukulisha wewe na huyo kaka yako na familia yenu yote, alafu nikawafungia bandani na mkala asubuhi, mchana na jioni. Tena wewe ningekuokotea mawe hapa, wewe una bahati na haraka mbavu.
Amekuwa wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Saidi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saidi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura.
Tukaambia nyinyi hapo mtauana. Na wanapigana mnadi tukose tu chakula ndani mo. Si mjini hapa tumekuja kula tu mama, hatuna kazi nyingine. Kwa sababu mliusi kama hatuna watoto. Tunafanya nini sasa? Kazi yetu si kula eti. Kwa hiyo tutaenda kumueleza.
Yaani huwezi ukaamini yule binti jinsi alivyokuja na sasa. Ili jiji. Yaani hapa unaambiwa njoo na akili yako, jembe utalikuta huko shamba. Hapa mjini akili.
Sasa yule kaja hapa akili kaiacha shamba, kaja na jembe. Madhara yake ndio hayo.
Haya mama, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Pilipili nimekuwekea pale pale.
Haya, nitaiona. Nyinyi mkiona huko vita vimeanza, nyinyi ondokeni.
Asante kwa chakula bwana.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya.
Ehe, shu, bora nilivyokukuta shoga yangu. Maana ubuyu ulinikaba hapa. Nilikuwa nakutafuta shoga yangu yule Tima, huyo mumewe. Juzi tumetoka kwake. Shoga mwanaume kawazoba, mwanaume kawalofa, mwanaume chochote anachoambiwa anafanya. Kachota maji, kaosha vyombo, kapiga deki, kafua na kaambiwa bandika maharage yameiva, wageni wanataka kula. Yule mkaka katulia sawa. He, mpaka mimi mwenyewe nikashangaa. Shoga yangu, fanya kama unaona.
Shoga yangu, kamfanya nini? Au kamkamulia maziwa machoni? Haki ya Mungu, mimi sitaki kuamini. Siku nakwambia katupeleka sisi mpera mpera mama, mimi dera mpaka limechanika. Nimeshindwa kwenda kwenye shughuli kwa sababu yake. Leo hii kawazoba hivyo, mimi siamini. Tena safi sana. Yaani haki ya Mungu, Tima nikimuona ana maua yake. Yaani kaninyoshea jitu ambalo linajifanya yeye shupavu, linajifanya yeye linajua kuongea. Leo hii wa kupika. Aje basi achukue hata na madela yetu apeleke kule akafue bwana yake. Maana mimi na hasira naye. Ile siku nilichukia shoga yangu, sema hakujua tu, ila safi sana. Jamani, kuna wanawake jamani wanasikiliza, yani wanajua dua za mwenzie azibebeje. Nilikuwa namuombea dua yamfanye hivyo hivyo.
Kwa sasa hivi nilikuwa naomba ujitahidi sana. Mama sijui kama umeweka vijiti. Sijui unanielewa. Na tumefanya yote haya kwa sababu mimi na malengo na wewe. Sina lengo la kukuchezea. Sina la lengo nikuweke mimba alafu nikimbie nirudi kijijini. Hayo mawazo mimi siwazii kabisa. Nikikaa huwa nawaza kesho yangu mimi na wewe. Nikuite mke au niite mume. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mamangu jitahidi. Unapofika nyumbani basi fanya kila kitu ambacho naweza. Mama sigundue kama umeweka vijiti. Unakumbuka Dr. Hashim pale alituambia nini? Kwa siku mbili hizi huo mkono usinyanyue vitu vizito, usije ukaleta majanga tena. Unaweza ukanyanyua vitu vizito ukaona mkono unavimba, alafu mama akagundua.
Sawa, usijali mpenzi wangu, mimi mwenyewe nakupenda, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Ndio maana hata siku ile ulipotoa lile wazo niliona kuwa lina faida kwako na kwangu. Kwa hiyo saizi twende tu nyumbani ukapumzike.
Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitana Gabi,
Aende sokoni tukutane na vitenga vya nyanya, arudi apike. Yaani wewe, hey, safi. Jamani. Mbona kajua kutuheshimisha? Kajua kutufanya sisi yani kumwadhibu yule mwanaume wake. Jamani, nikimwona nitampa hata 100 kale pipi.
Tena shoga yangu usichelewe. Kama vipi twende hapo kwake ukamuona alivyokuwa zoba.
Hiyo safi. Tena safi sana. Na hapa sasa hivi ninavyokuambia, huu mguu naenda kula supu koko tena, naomba nikifika pale nitaambia Tima, amwambie huyo mwanamke anipikie miguu ya kuku. Kama unavyojua show zangu, bila kula miguu ya kuku siwezi kuswampa katika mtaa huu. Sasa nataka nile kwa kutumia mikono yake miwili, yule mwanamke apike. Na akinipikia vibaya, namwambia Tima kapika vibaya. Alizibua mpaka niseme safi. Wewe na sila. Ila usijali shoga yangu. Hiyo safi, dole mitano tena kwa Tima.
kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitana Gabi FF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora.
Mimi ni jirani yako. Tukiacha ujirani, mimi kama mamako. So mimi na mamako sioni tofauti. Tupo sawa. Na mara nyingi usione watu wanaishi Mimi mwenyewe na babako unavyotuona tumetokea umri huo huo, tena sisi tumeona wadogo kabisa na tumepitia changamoto nyingi sana. Ndoa watu huwa wanavumiliana, na ndio maana kukawekwa milango, madirisha, mabati, kwa sababu ya ndani yaishie ndani na ya nje ya nje. Mvumilie, huenda ipo siku atakuja atabadilika.
Mimi nimekuelewa sana. Na nakumbuka kauli ya mama yangu Nyamgwaya aliniambiaga, popote kwenye unapoishi utakapoona watu wazima basi wafanye kama unavyoniona mimi mama yako. Kwaona mimi hilo wanalizingatia sana. Ndio maana ninavyoishi na wewe hapa na kufanya kama mama yangu mzazi. Kwa sababu mama yangu yupo kule kijijini, lakini huku wewe ni mmoja wapo wa mama zangu ambao naishi nao vizuri hapa mtaani. Kwa hiyo niseme nashukuru sana, na pia nitajitahidi kuyavumilia yayo yanayoendelea, na niseme tu kubwa zaidi kwamba bado nampenda sana mke wangu na sifikirii na sitamani kumwacha.
Sawa, umesikia mwanangu? Anaweza kaja akatulia. Yaani hapo bado tu utoto na usichana na makundi aliyoyakuta, na ukizingatia ili jiji letu mara nyingi huwa watu wanapotea sana mtu asipokujiweka vizuri. Ila ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza akamwonyoshea mkono akajijua kwamba yeye ni mke na yeye anatakiwa afanyeje kwa mumewe. Eh? Ukizingatia sasa hivi bado hata mtoto hamjajaliwa, basi anajiona kama ipo kwao.
Shukrani sana, na pia ninaendelea kushukuru sana kwa hilo, ila tu niseme tu mama, ngoja mimi nikuache hapa niende zangu kule, kwa sababu nimemwacha ajisikia vibaya. Kuna nguo pale nikamfulie, niende sokoni pia.
Mwanangu, si mnamfanya kazi nyinyi?
Nimepata wa kienyeji, walikupenda sana na tabia njema, paka wakasema nimepata wa kienyeji, paka wakasema nimepata wa kienyeji, wakasema nimepata wa kienyeji. Nao pia walikupenda sana, unawe dada, sifa njema ndo alikupa sana. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko.